Ma yalzamu almar'ata idha jumi'at fi nahari ramadhana ta'iatan. Tunaenda sehemu nyingine, yanayomlazimu mwanamke atakapofanyiwa tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa yeye mwenyewe karidhia. Mwanielewa eh? Hii sheria haimlalii mwanamume peke yake bwana, hata mwanamke, kwa sababu hawa watu si wanashirikiana. Sasa pindi mwanamke na yeye atakapokwenda kuridhika kufanyiwa lile tendo akafurahia, na yeye kitu gani kinamlazimu katika sheria? Idha jumiat almar'atu fi nahari ramadhana ta'iatan, pindi atakapofanyiwa tendo la ndoa mwanamke mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa yeye mwenyewe karidhika kwenye tendo la ndoa hilo, yalzamuha alqada'u, na yeye itamlazimu ile siku aje ailipe, walkafaratu, na ile kafara anatakiwa na yeye aje aitekeleze. Halo, tuelewana vizuri eh? Mwenyewe umekuja pale, shahawa zimepanda juu, bwana, mke wangu mi naona saumu itanishinda leo. Kwa nini? Leo mambo yamekaa vibaya, mi naomba unipe mchezo. Hata mi mwenyewe alikuwa nasubiri uniambie hivyo tu. Hawa watu wamefanya nini? Wameridhika kwenye huo mchezo, sio? Huyu mwanamke aliyeridhia huu mchezo atakuja kuilipa ile siku, na kafara pia atakiwa aifanye. Aache mtumwa huru, hana mtumwa huru, basi ina maana anatakiwa afunge miezi miwili kufuatana. Hawezi, anatakiwa alishe maskini 60 pia huyo mwanamke. Sheria ni msumeno, sio eh? Inakata mbele na nyuma kadhalika. Wa huwa madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulama wote, alhanafiyati walmalikiyati walhanabila washafiiya. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 331, wa fi tabyini alhaqaiqi kitabu nambari 1 ukurasa 327, wa fi badai sanai kitabu nambari 2 ukurasa 98, wa fil Mughni libni Qudama kitabu nambari 3 ukurasa 137. Ama alqadau, ama ili jambo la kulipa kwa huyu mwanamke, faliannahu fataha siyamu bila udhurin, ni kwa sababu yeye imempita ibada ya kufunga pasi na sababu ya kisheria. Alo, mwanielewa eh? Fawajaba alaiha alqadha, ikamlazimu mwanamke yule aje afanye nini? Aje ailipe ile siku. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Qudama kitabu nambari 1 ukurasa 448. Wa amma al-kafara, ama ile kafara mwanamke na yeye anaotakiwa aitoe, faqiyasan ani rajuli, hii ni kukisiwa kwa upande wa yule mwanamume, lianna ahkama shar'iyya, kwa sababu hukumu za kisheria tastawi fiha almar'atu ma'a rajuli, inakuwa sawa kwa mwanamume na mwanamke. Alo, mwanielewa eh? Ndio maana nikasema msumeno unakata mbele na nyuma. Anasema ma lam yadullu dalilu ala khilafihi, maadamu hakuna dalili iliyokwenda kinyume na hilo. Walmar'atu hatakat, na huyu mwanamke naye pia ameangamia. Sauma ramadhana biljimai, tuelewana vizuri eh? Ile saumu ya Ramadhani kwa sababu gani? Ya kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani na mumewe, hali ya kuwa yeye mwenyewe kafanya nini? Karidhia. Fawajabat alaiha alkafaratu karrajuli, na yeye ikamlazimu aitekeleze ile kafara kama mume wake anavyotakiwa kuitekeleza kafara hiyo. Tuelewana Kiswahili hapo Sheikh? Sasa itakuwa wanachombezana kwa sasa hivi, sioni kama kuna mtumwa wa kumwacha huru, itabidi washirikiane sasa. Tuelewana eh? Wachombezane kwenye swaumu. Mume ana deni la miezi miwili kufunga kwa kumuingilia mkewe, na mke naye pia ana deni la kukubali na kuridhia kuingiliwa na mumewe mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hiyo ni miezi miwili miwili wanatakiwa wafunge. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama kitabu nambari 3 ukurasa 137. Walianna al-kafarat, na kwa sababu ili jambo la kafara la yutasharaku fiha, watu hawashirikiani ndani yake. Eti kwa sababu mwanamume ataitekeleza ile kafara, basi itakuwa eti imekava upande wa mke wake, au mke akiifanya ile kafara itakuwa imekava upande wa mume wake. Haiendi hivyo Sheikh. Fakullu minhuma, Kwa wote hao wawili, haswala minhu ma yunafi siyama min aljimai, imetokea kwa wao jambo la kwenda kuivunja ile swaumu kwa kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Fakana ala kulli minhuma kafara, ikalazimika kwa wote wawili lazima wawajibike kufanya nini? Kutekeleza hiyo kafara. Nenda kwenye kitabu Almughni libni Qudama, kitabu nambari 3, kurasa 137.